Na Rais Uhuru Kenyatta ameitisha mkutano wa baraza la mawaziri hapo kesho kujadili masuala ibuka serikalini. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa baraza la mawaziri kuandaa mkutano katika kipindi cha miaka 2. Mkutano unaojiri wakati uhusiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake Ruto umedorora na pia baadhi ya mawaziri wakijiuzulu kujitosa siasani. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa zaidi.
Imekuwa ni takriban miaka 2 na miezi 3 tangu mkutano wa mwisho wa baraza la mawaziri kuandaliwa.
For the final position.
Hata hivyo, duru za kuaminika kutoka ikulu ya Nairobi zimeeleza kwamba hatimaye mkutano mwingine utaandaliwa hapo kesho kujadili mikakati ya serikali ya Jubilee inayosalia na takriban miezi 3 tu kabla ya kuondoka mamlakani.
This week, for the first time in almost 2 years, notice has now been sent out for a formal cabinet meeting for those who are members of the cabinet.
Hata hivyo, mmoja wa mawaziri aliyezungumza na KTN News amesema kwamba ajenda ya mkutano huo itatolewa wakati wa mkutano. Baadhi ya masuala yanayotarajiwa kujadiliwa ni pamoja na ufanisi wa ajenda nne kuu za serikali. Mkutano huu unajiri huku uhusiano kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto ukiendelea kuzorota. Historia nyingine ya kuporomoka kwa uhusiano huo iliandikwa tena Mei Mosi, wakati ambapo Rais Kenyatta alimtaka Ruto kujiuzulu kwa kupinga serikali yake. Hata hivyo, Ruto alimkashifu bosi wake kwa kutoandaa mkutano wa baraza la mawaziri kwa miaka 2 sasa kujadili masuala ibuka. Kulingana na katiba ya Kenya sehemu ya 9 ibara ya 152, baraza la mawaziri linahusisha rais, naibu rais, mwanasheria mkuu na mawaziri. Swali ibuka ni je, Ruto atahudhuria mkutano huo?
Yes, good morning, guys.
Mkutano huu pia unajiri baada ya mawaziri wanne wa Rais Kenyatta kujiuzulu ili kuwania nafasi za kisiasa. Mkutano wa baraza la Rais Uhuru Kenyatta la hapo kesho linatarajiwa kuzungumzia mengi, hasa mafanikio ya serikali ya Jubilee, huku ikisalia na siku 88 tu kabla ya kung'atuka mamlakani. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Naam, na taarifa hiyo ya Emmanuel To inanipa mimi fursa kupata.